Kabla ya kukamatwa kwenye hilo tukio tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka huu, majira muda tofauti huko maeneo ya Chamwino na Mafiga ndani ya manispaa ya Morogoro, mtuhumiwa alifika maeneo hayo akiwa amevaa sare hizo na kuanza kujitambulisha kwa watu mbalimbali kwamba yeye ni afisa wa jeshi, anawatafutia vijana ajira za jeshi. Na ndipo alimpata kijana mmoja ambaye anaitwa Hemedi Juma Shomari, mkazi wa Mafiga, na kumwambia kuna nafasi za ajira ili aweze kupata ajira hiyo. Ili uweze kupata ajira hiyo unatakiwa kuwa na cheti cha shule ya kidato cha 4 au darasa la 7, picha tatu za passport size na cheti cha kuzaliwa. Lakini pia alimwambia unatakiwa kujaza fomu na kutoa shilingi 40,000 za vifaa kama fulana, raba, na kumwambia kwamba anatakiwa atoe pesa kiasi cha shilingi 500,000 ambazo alidai zinatakiwa kupelekwa Lugalo jeshini na shilingi 250,000 na zilizobaki kwa ajili ya kwenda kwenye kambi ya Bulombora Kigoma. Ndipo alifanya hivyo kwa kuwajazia fomu na kuwapata vijana wengine wanne. Wote hawa walimkabidhi kwa nyakati tofauti kiasi cha shilingi 540,000 kwa kila mmoja, hivyo kufanikiwa kupora kiasi cha shilingi 2,700,000 kutoka kwa watu tofauti kwa njia za kitapeli.